Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mtaani TV, katika makala ya mahusiano, afya bora na tiba, kwamba naomba nikukumbushe kusubscribe hapo chini na pia kubonyeza kengele itakayotokea ili kupata habari zote zitakazopostiwa kwa muda mwafaka. Naomba twende wote, asante.
Kwa habari motomoto za burudani, michezo, siasa na vichekesho ndani ya Mtaani TV, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini na kisha bonyeza kengele iliyo pembeni yake.
Leo moja kwa moja nimekaa nikaona niwape kasomo katu kachache kabla ya kufanya shughuli zangu nyingine, maana nimetoka na uchovu wa kwenda kazini. Nikaona tu kwamba kuna visababu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha watu sasa hivi wanapata sana wakati mgumu. Hapa naongelea vipengele viwili. Cha kwanza naomba niongelee kuhusu chanzo cha uume wa mwanaume kuwa mdogo. Nini chanzo chake? Na baadaye nitakwambia nini cha kufanya ili uweze kuepukana na hilo tatizo. Moja kwa moja, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapelekea uume kuwa mdogo, nadhani tatizo wanaume wengi sana washalipitia na wengine wanaendelea kulifanya mpaka kwa sasa. Cha kwanza ni kufanya masturbation, au kwa Kiswahili tunaita kufanya punyeto. Wanaume wengi wamekuwa wanakumbwa sana na hili tatizo kutokana na kihisia tu zao na saikolojia, wanataka kujiridhisha. Punyeto ni kitendo cha kuchua uume wako kwa kutumia mikono yako na kuvuta hisia za mapenzi zaidi ili kujiridhisha, na kitendo hiki kinafanya uume kusinyaa na misuli kushindwa kuendelea kutanuka na kufanya uume wako kuishia pale ulipo. Na kila unavyozidi kusinyaa, ina maana kwamba uume wako unazidi kuingia ndani, na baada ya hapo utakuwa unapungua kadri ya siku unavyoendelea kufanya hiki kitu, kwa sababu mtu anayepiga punyeto, cha kwanza kabisa huwa anawahi kumaliza mapema, na ukishamaliza mapema inakujengea mazoea kwamba kila unapomaliza unasinyaa. Hii inakukosti na inakuathiri. Jambo la pili, wengine huwa wanazaliwa nalo tu hili tatizo kutokana na kurithi na hapa na hapa na sababu nyingine. Hiyo isikusumbue sana kwa sababu hujajitakia. Sababu ya tatu inayosababisha uume kuwa mdogo ni chango la uzazi. Nadhani ninaposema chango la uzazi nadhani mnanielewa dhahiri. Hii cha kwanza inasababisha homoni zako wewe kubezi zaidi na mambo ya uzazi na chango lake kijumla, kwa sababu zishaafektiwa kule na kutodili na urefukaji wako wewe wa viungo vingine. Na chango la uzazi linamkuta tu, sio kwamba tu uume peke yake, mwingine anakuwa hadi inafikia hatua anadumaa, kwamba haipunguzi tu kiungo kimoja, yaani kwamba kiufupi baadhi ya ukuaji wa viungo vinasitishwa kwa sababu inadili sana nguvu zake na kule, inabakisha tu sehemu moja ambayo ni ubongo peke yake, kwa sababu ubongo ndio kitu ambacho kina control system zote za mwili. Sababu ya inayofuata ni kutahiriwa mapema. Ni vizuri, lakini pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inasababisha uume kuwa mdogo. Familia nyingi tunapenda kwamba watoto wetu tuwatahiri mtu ana mwaka mmoja au mwingine hata mwaka afikishi. Naomba niliongelee hili kidogo kwa sababu moja au na nyingine. Mtoto, mwaka mzuri wa kumtahiri mtoto ni miaka 2.5 mpaka na kuendelea, ambapo mtoto ameshapata nguvu za kuanza kutembea na kufanya vitu vingine kwa kujielewa mwenyewe na kujiongoza yeye mwenyewe. Unapomtahiri mtoto ndani ya miezi au mwaka mmoja, ubongo wake bado unakuwa na kazi nyingi katika hatua za ukuaji, na unampelekea kuacha kudili na sehemu nyingi za ukuaji na huwa inadili na sehemu nyingi za uendeleaji.
Nadhani nimewachanganya kidogo. Kuna ukuaji na uendeleaji. Uendeleaji tunaosema sisi kwamba mtoto kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutambaa, kufanya hivi na kufanya hivi, ndicho ubongo kipindi kile unadili nao sana. Kwa hiyo inaacha kubendi sana katika hatua za ukuaji wa viungo vya mwili hususan kama uume. Nikukumbushe tu kwenye description box kuna namba yangu ya simu, na ukihitaji zaidi na zaidi kurefusha au na matatizo mengine ambayo yanahusiana na wewe kwa afya, usisite kuniambia na kunitafuta, nami nitakusaidia. Asanteni na siku njema na.